Wananchi na wenyewe wana wajibu wa kuhakikisha wanatambua hizo dawa, maana dawa zingine zinawekwa manufacturing date na muda wa ku expire. Kwa hiyo wakipata hii elimu inawasaidia sana, kwa sababu hata wataalamu wetu wanaweza wasifike kila mahali wakachunguza kila dawa, lakini mtumiaji mmoja mmoja akinunua dawa yake akata kajenga utamaduni wa kusoma, na wenyewe unasaidia sana katika kuhakikisha dawa anazotumia zinakuwa na standard, zinakuwa na ubora ambao unakidhi mahitaji ya mtumiaji. Lakini pia TMDA inafanya kazi ya kusajili kila aina ya kifaa tiba au vifaa tiba na kila aina ya dawa kabla haijaingia kwenye matumizi. Lazima TMDA ijiridhishe ubora wake. Lazima TMDA ijiridhishe kama inakidhi mahitaji ya binadamu na iweze kusajiliwa na iweze kuingia kwenye soko rasmi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna dawa yoyote ambayo inaweza inatumika au kifaa tiba ambacho kinatumika na hakijapitishwa na kusajiliwa na TMDA, hakuna maelezo mengine zaidi ya kusema hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine, kwa sababu wanalisha au wanatoa dawa ambayo haijapata usajili kutoka kwenye mamlaka yetu ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo sisi ambao tumepata mafunzo hatuna budi kuhakikisha tunasikiliza kwa makini. Katika dunia ya sasa ambayo kasi ya maendeleo ni kubwa, mapinduzi ya kisayansi na teknolojia ni makubwa, ubunifu ni mwingi, tunaweza kuwa na dawa, kila aina ya dawa zinaingia nchini. Kwa msipokuwa na taasisi credible, Watanzania baada ya miaka kadhaa wanaanza kuwa na matatizo ya kiafya. Ni kwa sababu huenda dawa tunazotumia hazifai au hazijakidhi vigezo, lakini pia ni kwa sababu labda vifaa tiba tunavyotumia havijapata proper check ambayo TMDA wanaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba kwa kuliona kwamba TMDA haiwezi kuwa kila mahali, mkaona kuna haja ya kuempower wataalamu wetu waifanye kazi hiyo ambayo inaweza kufanywa na TMDA kwa sababu haina manpower ya kutosha kwenda katika ngazi za chini. Dhamana hii mnayopewa ni kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa na afya njema, kwa sababu mnapewa jukumu ambalo ni muhimu sana na kubwa sana kwa taifa letu. Na sisi ambao tuko mipakani tuna kazi ya ziada. Maana disadvantage ya mipakani kwamba unaweza kuwa na dawa inatumika upande wa pili wa nchi yetu, lakini sisi hatuitumii kwa sababu haijasajiliwa na TMDA. Na kwa sababu wanakaja wananchi wetu kuingiliana, anaweza kwenda upande wa pili, na kwa sababu inajulikana dawa inatumika, inauzwa, akaichukua, afu kaja kuwasambazia watu wengine walioko upande wa pili. Kwa tuna wajibu, tunayo dhamana ya kuhakikisha jambo hili tunalipa uzito wa kufuatilia kwa karibu, ili hatimaye tuweze kupata uhakika wa dawa na vifaa tiba ambavyo tunavitumia, na ili mliweke kwenye vipaumbele. Takwimu zilizoelezwa hapa, zaidi ya vituo 1125, aidha ni pharmacy au ni vituo vya kutolea huduma au ni viduka vya dawa vidogo au vikubwa au ni sehemu tu ya hospitali zinatoa either private au public, mna wajibu wa kwenda kukagua. Kwa hiyo kwenye ratiba zenu za mwezi, ratiba zenu za wiki, ratiba zenu za siku, lazima mtenge muda kwa ajili ya kuifanyia kazi. Gharama ya kuwahudumia Watanzania walioko Tanga wakipata madhara kwa kutumia dawa au vifaa tiba ambazo hazina vigezo, havijasajiliwa na TMDA, havijawa approved na TMDA, wala hawatakuja TMDA kuhudumia. Ni sisi wenyewe tulioko huku tutakuwa na wajibu wa kuhakikisha wananchi wetu wanapata afya njema. Kwa hiyo tulione jambo hili kama jambo lingine lolote tunalolifanya kwenye mamlaka zetu. Tulione kazi hii kama sehemu ya kazi zetu ambazo tunazifanya mara kwa mara katika majukumu yetu ya kila siku. Mafunzo haya yamekuja muda mwafaka kwa sababu nchi yetu inapanuka. Tunajenga mazingira mazuri ya uwekezaji ili tuweze hatimaye, kama ulivyosema mratibu, Watanzania tuweze kufaidika na dawa zinazopatikana ndani ya nchi yetu.
Katika nchi yetu pamoja na mkoa wa Tanga ni kwamba udhibiti katika vituo vya forodha na katika soko umeimarishwa, lakini bado kuna changamoto ya uwepo wa dawa ambazo hazijasajiliwa, baadhi ya maduka ya dawa kutokuwa na vibali na wataalamu wenye sifa stahili. Hivyo maduka hayo yanapaswa kukaguliwa mara kwa mara ili kuhakikisha uzingatiaji wa sheria. TMDA imepata mafanikio makubwa yaliyoifanya kutambuliwa na Shirika la Afya Duniani, yani WHO, mwaka 2018 kama taasisi ya mfano na kiongozi katika bara la Afrika kwa kufanya kazi za udhibiti wa dawa pamoja na bidhaa zingine za afya. Kila mkaguzi ana wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa dawa bora, salama na zenye ufanisi kwa kuhakikisha mazingira salama ya uzalishaji pamoja na kuhamasisha ukuaji wa viwanda na kutengeneza dawa na vifaa tiba hapa nchini. Kwa hiyo tunataka wakaguzi wetu wasiwe kikwazo katika mazingira ya uwekezaji katika maeneo ya viwanda, bali wawe wawezeshaji kwa wale wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika viwanda, ili tuweze kuendana na sera ya nchi kwamba Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hatutataka kuona kwamba sisi tunakuwa vikwazo katika kuwekeza kwenye swala la viwanda vya dawa pamoja na vifaa tiba. Na kama tulivyosema, 80% bado zinatoka nje. Sasa tunataka tugeuze ili 80% zizalishwe hapa hapa nchini na 20 zitoke nje.